Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania, nasi pia tumekuja kuungana na Watanzania wote, ndugu jamaa na marafiki na viongozi wa serikali kuja kutoa heshima ya mwisho katika msiba huu wa marehemu mzee wetu Edward Ngoyai Lowassa, ambaye siku ya kesho ndio atawekwa kwenye nyumba yake milele. Kiongozi huyu ni moja ya viongozi wa Tanzania ambaye kama waziri mkuu aliyewahi kuwa waziri mkuu wa Tanzania aliweza kufanya mambo makubwa hasa katika kusimamia masuala ya elimu, miradi mingine ya maendeleo ya maji pamoja na kilimo. Kwa hiyo kuondoka kwake kwa kweli ni pigo kwa taifa. Kwa hiyo na sisi tutaendelea kumkumbuka hasa kwa kuendeleza yale ambayo alianzisha ili tuweze kuchangia katika ukuaji wa uchumi wa nchi. Kwa hiyo kwa kweli Tanzania imepoteza kiongozi mkubwa ambaye tutaendelea kumkumbuka mwenzi kwa mambo yote ambayo amefanya.